Ambacho Mungu atatumia kwa ajili ya kuwahukumu wanadamu. Kigezo hicho si kingine, ni ubatizo. Je, mwanadamu aweza kuzaliwa akiwa mtu mzima? Nini maana hasa ya kuzaliwa mara ya pili? Simoni yule msomaji wangu, hii maiki yako kwa nini inasumbua? Halo? Halo? Naomba tusome jioni ya leo. Naomba tusome jioni ya leo kama maiki iko vizuri. Naomba tusome jioni ya leo Yohana 3:1 hadi 7. Siku moja Yesu akiwa anafundisha, aliwahi kuja mtu mmoja alikuwa anaitwa jina lake Nikodemu. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa pekee sana, na aliandika maneno haya au maneno haya, mazungumzo haya yalirekodiwa kati yake na Yesu. Msomaji, soma.
Basi palikuwa na mtu mmoja
Basi palikuwa na mtu mmoja, huyo mtu alikuwa ni Mfarisayo.
wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu,
Huyo mtu jina lake aliitwa Nikodemu.
mkuu wa Wayahudi.
Huyo mtu alikuwa ni mtu wa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku
Huyo alimjia Yesu usiku, akamwambia, Rabi,
akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu,
umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi unazozifanya wewe, isipokuwa mtu yu pamoja naye.
kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa mtu yu pamoja naye. Yesu akajibu
Yesu akajibu jioni ya leo akasema,
akawaambia, amini, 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 amini,
akawaambia, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kamwe kuona ufalme wa Mungu.
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme. Nikodemu akamwambia,
Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye
Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili?
mara ya pili akazaliwa?
Ehe.
Yesu akajibu, amin, amini,
Yesu akajibu, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia. Kilichozaliwa
Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia huna budi kuzaliwa mara ya pili.
nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Asante msomaji wangu. Ujumbe wa Kristo ulikuwa ni ujumbe wenye nguvu sana, wapendwa watazamaji, na wewe uliyeko hapa Krashi. Ulikuwa ni ujumbe wenye mvuto na ulikuwa ni ujumbe wenye maonyo makali sana, na ambao watu wote waliposikia, hata wale walioogopa kuja mchana kama wewe ambaye unanifuatilia nyumbani kwako, najua umeogopa kuja mchana hapa. Haukuwa wewe wa kwanza, walikuwepo wengi wakina Nikodemu. Na nikwambie habari njema kwa kina Nikodemu, huenda Nikodemu akakushinda kidogo. Hatutamani Nikodemu akushinde mtazamaji, tunatamani na wewe kama Nikodemu, kama umeshindwa kuja hapa mchana, unaweza ukatupigia simu jioni, nasi tuko tayari kufafanua maandiko ya neno la Mungu kama Yesu alivyofanya. Sikiliza nikwambie habari hii. Nikodemu akamfuata Yesu jioni ya leo. Watu wengi akiwemo Nikodemu walikuwa na maswali ya namna ya kurithi uzima wa milele. Ndipo Yesu anatoa kigezo, anasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, huyo mtu hawezi kushika au hawezi kuingia katika uzima wa milele. Naye Kristo anatoa majibu sahihi ya kwamba ikiwa watu wa Krashi watahitaji kupata funguo Za kufungua hazina za mbinguni ni lazima wabatizwe. Nimesemaje jamani? Nimesemaje jamani?
Lazima wabatizwe.
Lazima wafanyeje?
Wabatizwe.
Lazima wabatizwe. Sasa jioni ya leo tunahitaji kujua funguo hizo za uzima wa milele. Swali muhimu, kuna batizo ngapi kwenye Biblia? Leo nimeshangaa. Mtazamaji, utafurahi kusikia ya kwamba mimi hapa nilibatizwa nikiwa mdogo na maziwa. Na nikwambie kule kwetu kulikuwa kuna mishonari wa kizungu ambaye alileta Injili, na baadaye tulipozaliwa, kwa sababu alikuwa anaona Wamasai wanapenda maziwa sana, kwa hiyo tukabatizwa na maziwa. Lakini hatukubatizwa na maziwa ya kuoga, tulibatizwa na maziwa ya kumiminiwa juu ya paji la uso. Na baadaye wakakoka moto pale katikati ya boma, na wazee wakapita huku na huku wakitubariki. Huenda mpango huo kwa Wamasai ni sawa, lakini sijui kama kwenye Biblia iko vizuri. Swali langu jioni ya leo, kuna batizo zimekuja nyingi sana. Kuna ubatizo wa kuruka bendera, kuna ubatizo wa kunyunyiza maji, kuna ubatizo wa kukanyaga misumari. Nimesikitika sana kusikia ya kwamba kuna batizo mpaka wachungaji wanabatiza kwa mikojo yao. Oh. Lakini sio hilo, kuna makanisa mengine wanabatiza watu, mchungaji ndiye anayewaogesha watu. Hebu ninyi wakina mama, hebu vuta picha sasa. Unakuja kwangu, mke wa mtu umeolewa, halafu nakwambia anza kuvua nguo, unaanza kutoa nguo ya kwanza, unaenda kutoa nguo ya pili, unaenda kutoa nguo ya tatu, mbele ya hadhara kabisa, na unabaki na nguo zako za ndani tu, halafu unakuja unadumbukia kwenye dramu hapo kanisani, ninaanza kukuogesha. Jamani, huu ni umizimu. Alafu watu wamesimama mbele ya kanisa hawana nguo, wanasema tumshangilie Yesu, wanapiga. Wenyewe makanisa wanaenda Masangwe ni wengi, ila hawaendi Melankoli na hawaendi wengine, maana Masangwe ni kwa mujibu wa mzee Mabu menyewe ndiyo hayafikiri. Huo menyewe anaenda kwanza, yakisha tena ndio anajua ala, hivi hili nimefanya. Lakini watu wanaojielewa kuanzia melancholy, wakina phlegmatic, wale wengine wakina choleric. Leo nimejijua niko wapi. Nilikuwa najua mimi ni sanguine, ila kwa kweli siko kwenye ulimwengu huu. Maana ninawaza kabla sijafanya jambo, wana tabia ya kuliwaza sana. Kwa hiyo kuna batizo ngapi jioni ya leo? Efeso 4:5 tunahitaji kusoma. Waefeso 4:5. Biblia nilionayo na ya kwako inasomeka hivi, msomaji. Waefeso 4:5.
Bwana mmoja,
Biblia nilionayo hapa inasoma Bwana moja, imani moja, na ubatizo ni mungapi jamani?
imani moja, ubatizo mmoja. Mmoja,
Halo, ubatizo ni mungapi?
mmoja,
Na Mungu ni mungapi?
mmoja,
Na imani inatakiwa iwe ngapi?
mmoja.
Leo tuna watu wanasema tuna imani nyingi. Jioni ya leo ninakuhakikishia kwamba ubatizo ni mmoja, ubatizo huo ni mmoja, kama ambavyo jana tumejua ya kwamba Bwana na yeye ni mmoja. Je, ubatizo huo ukoje? Ndio, huo ubatizo huo ukoje? Mathayo 3:1 hadi 6. Mathayo 3:1 hadi 6. Ubatizo huo ukoje? Ubatizo huo ukoje, mtazamaji? Tunasoma Mathayo 3:1 hadi 6, msomaji.
Siku zile aliondokea
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye
Kwa sababu yeye ndiye afanyaje?
aliyenenwa na nabii Isaya,
Aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
sauti ya mtu itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa za ngamia Na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige wa asali na asali.
za ngamia Na chakula
Nzige na asali ya mwitu.
asali
Asante. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wangapi?
wote
Jamani, wanaoye Biblia, na Wayahudi wangapi?
wote
Ndipo walipoendea Yerusalemu na nchi zote za kando kando ya wapi? Ya Yordan. Naye akafanyaje?
akawabatiza katika mto Yordani.
Naye akawabatiza. Naye akawabatiza katika mto Yordan, huko wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba Yohana alikuwa akihubiri habari ya toba, na Uyahudi wote na Yerusalemu yote wakamwendea huko Uyahudi, wakamwendea huko kwa Uyahudi wote na wakabatizwa, Lakini swali muhimu ni hili. Kwa hiyo walienda wakabatizwa kwa ubatizo wa toba. Yohana alikuwa akibatiza ubatizo wa toba, na baadaye watu wote wakamwendea. Lakini walipomwendea kubatizwa, walibatizwa tu ubatizo wa toba. Swali muhimu, jana tulijua ya kwamba Biblia inasema Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Swali langu la muhimu ni kwamba je, Yesu alibatizwa? Yohana 3, Mathayo 3:13-17. Je, Yesu alibatizwa? Je, Yesu alibatizwa? Mathayo 3:13. Mathayo 3:13, nisomee.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Msomaji, hadi wapi? Soma kwa nguvu kama mimi. Wakati
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisemaje? Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, hala na wewe waja kwangu? Msomaji.
Yesu akamjibu akamwambia,
Yesu akajibu akasema, kubali hivi sasa, kwa kuwa hivi ndivyo itupasayo kuitimiza haki yote.
kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali.
Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, jamani, naye Yesu alifanyaje?
Alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alifanyaje jamani? Alipokwisha kubatizwa. Kwa hiyo jibu langu lilikuwa, swali langu lilikuwa, je, Yesu alibatizwa? Wote tujibu jibu ni. Niwaulize swali, Yesu alibatizwa?
ndio.
Haya, nini matokeo ya Yesu kubatizwa? Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa. Jamani, ngoja nikwambie, nilikwambia mtoto anapozaliwa kazi yake ni kulia, lakini unapobatizwa tayari unatengwa kati ya ubinadamu na ukiroho. Unakuwa mwanadamu ndiyo, lakini unakuwa mwanadamu wa kiroho. Haleluya jamani, haleluya. Yesu alipozaliwa, ngoja leo nikufundishe kitu ambacho hujawahi kugundua. Mbingu hazikuongea isipokuwa ni ishara tu ilionekana. Ni ishara gani? Ya nyota. Na hiyo nyota ikuongea, iliwaongoza wachungaji. Walipofika pale wakamsujudia. Lakini mara ndugu zangu, Yesu alipobatizwa, Yesu alipobatizwa, mara tu Yesu alipobatizwa, mara tu Yesu alipobatizwa, mara tu Yesu alipobatizwa, halo, mara tu Yesu alipobatizwa, Mara tu Yesu alipobatizwa, mbingu zikafunguka, wakasema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo hata leo hapa Krashi unahitaji mbingu zifunuke iseme wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, kubali leo kubatizwa. Endelea kutengeneza mic vizuri. Acha na kumbe Yesu alibatizwa. Fungu la 17 anasema Yesu baada ya kubatizwa mbingu zikasema, tazama huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Aha, kumbe Yesu alibatizwa. Jibu ni ndio. Je, ni kwa sababu alikuwa na dhambi? Hivi ni kwa sababu Yesu alikuwa na dhambi ndio maana amebatizwa? Au kwa nini Yesu alibatizwa? Kuna mama pale anafuatilia Biblia, ubarikiwe sana. Natamani baada ya kufahamu somo hili, ninaamini utakubali kufuata ubatizo wa kweli. Usijisikie vibaya. Ubarikiwe sana, nimekuona kwa mbali. Hebu kwa nini Yesu alibatizwa? Kwa nini Yesu alibatizwa? Yohana 13:15 msomaji. Kwa nini Yesu alibatizwa? Je, ni kwa sababu alikuwa na dhambi?
Yohana 13:15.
Ndiyo.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo,
Kwa kuwa nimewapa kielelezo,
ili kama mimi nilivyowatendea
ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo.
nanyi mtende vivyo.
Kwa hiyo Yesu alitunza Sabato kwa mujibu wa Luka 4:16. Kwa nini hakuwa na haja kutunza Sabato ila kielelezo? Sawa? Yesu leo amebatizwa. Kwa nini hakuwa na dhambi? Ila atupe nini jamani? Atupe kielelezo. Nimewapa kielelezo. Wote wanaomwamini Kristo Yesu lazima washike amri, lazima wabatizwe kama Yesu Kristo ili waweze kukamilishwa katika utakatifu wa umilele. Je, Yesu anasemaje mwenyewe? Maana kuna watu wengine wanasema Yesu hakubatizwa. Tumeona ya kwamba alibatizwa na Yohana ndiyo, lakini yeye mwenyewe anajishuhudiaje? Msomaji, Marko 10:38 hadi 39. Yesu mwenyewe anajishuhudiaje? Watu wa Crash, Yesu mwenyewe anajishuhudiaje? Msomaji wangu.
Marko 10:38.
Ndio.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
hamjui mnaloliomba.
hamjui mnaloliomba.
Mwaweza kunywea kikombe
Maana je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea?
au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Au kubatizwa ubatizo ni ubatizwao mimi?
Wakamwambia,
Wakamwambia, twaweza.
twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi
Yesu akajibu, kikombe nitakachokinywea mutakinywea, na ubatizo nitakaobatizwa, rafiki Masai, mtabatizwa na ninyi.
mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mtabatizwa.
Kwa hiyo Yesu anasema yeyote anayemkubali Yesu Kristo, ore pakinga yairu Yesu Kristo, yana olaitoriani lengishu yene, na lazima ateswe kama Kristo, lazima abatizwe kama Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Swali, hebu uliza nafsi yako, unampenda Yesu? Jibu. Kama ni ndio, swali, umebatizwa kama Yesu? Kama hujabatizwa kama Yesu, unapaswa ubatizwe kama Yesu. Je, ni watu gani wanaotakiwa kubatizwa? Luka 7:29. Je, ni watu gani wanaopaswa kubatizwa? Ni watu gani wanaopaswa kubatizwa, msomaji?
Luka 7:29 inasema, na watu wote
Ndio. Ngoja. Tunaenda tunasoma polepole hilo fungu. Haya, naomba wote tuwe wanafunzi. Soma sasa kama mimi. Ni watu wangapi wanaotakiwa kubatizwa, msomaji?
na watu wote wote
Ni watu wangapi? Jamani, ni watu wangapi?
wote
Ni watu wote. Hapa nimeandika ni watu wote wa Crash ndio wanaopaswa kubatizwa.
na watoza ushuru
Na watoza ushuru. Nimeandika hapa TRA officers, wale wanaokaa kwenye magala, wale wanaokusanya mahindi, wote watoza ushuru wa serikali wanapaswa kubatizwa.
waliposikia hayo
Ngoja.
Ambao wamefanyaje? Hao ambao wanaobatizwa, watu wote wa Krashi, halafu na wale watoza ushuru ambao wamefanyaje? Msomaji endelea kusoma hapo hapo.
Waliposikia hayo
Ambao waliposikia hao walikiri haki ya Mungu.
walikiri haki ya Mungu.
Kwa hiyo kuna mambo matatu kwenye hili fungu. Ni watu gani wanaotakiwa kubatizwa? Ni watu wote wa Krashi, moja. Halafu ni wale wote watoza ushuru, mbili, na wale wote wanaokiri haki ya Mungu. Unaposema nimekiri haki ya Mungu, maana yake wewe una haki ya kubatizwa, ubatizo ambao Yesu Kristo amebatizwa. Swali, je, ubatizo unakujaje? Matendo 8:29 26 hadi 39. Kama yana kibatisa nikija kibatisa hiyo kaje kununye tenelotu. Msomaji, tumeshagundua ni watu wote wanabatizwa, wawema kwa waovu. Sikiliza, wote waliotenda dhambi. Maana ikiwa mwanadamu amezaliwa na mwanamke, kama hujabatizwa wewe bado unahitaji ubatizo. Swali, ubatizo unakujaje? Matendo 8:26 hadi 39. Msomaji, mafungu mengi kidogo.
Matendo 8:26. Malaika wa Bwana akasema
Malaika wa Bwana akasema
na Filipo,
na Filipo, kama ambavyo anasema malaika wa Bwana akasema na kanisa la Krashi. Endelea.
akawaambia,
Akawaambia, akamwambia ondoka uende, kimbia upande wa kusini, ndio hata njia ile nitakayokuambia.
ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Aha, ndio, ndio.
Naye akaondoka
Akaondoka akaenda huko akamuona mtu Mkushi.
akaenda mara akamwona mtu wa Kushi,
Sikiliza, Mwafrika wa kwanza kubatizwa. Haleluya jamani. Sikiliza, Mwafrika wa kwanza leo kubatizwa. Unapojitoa leo kubatizwa utakuwa wa kwanza. Ila angalia ubatizo unavyokuja. Kimsingi somo swali langu linasema ubatizo unakujaje? Soma.
towashi mwenye mamlaka chini
Akamkuta mtu mwenye mamlaka chini ya Kandake.
ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote.
Aha. Akamkuta mtu aliyekuwa na mamlaka katika ufalme wa Malkia wa Kusini. Alikuwa anafanyaje msomaji?
Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu,
Naye alikuwa ameenda huko kuabudu, akawa akirejea huko akiwa amekaa kwenye gari lake.
akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Alikuwa akisoma chuo cha nabii Isaya.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili, ukashikamane nalo,
Roho akamwambia Filipo, enda karibu na hilo gari. Leo kama ambavyo Roho alivyomwambia kanisa la Krashi, sogea karibu na kiwanja hiki hapa. Ndiyo tulichokifanya. Soma msomaji wangu, ukashikamane na hilo gari.
ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio,
Basi Filipo akakimbia mbio,
akamsikia anasoma chuo cha nabii
akamsikia yule Mkushi anasoma chuo
Isaya.
cha nabii Isaya, akanena, je, amekuelea haya unayoyasoma?
Akanena, je, amekuelea hayo unayosoma?
Endelea kusoma.
Akasema, nitawezaje kuelewa
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande
Akamsihi Filipo apande kwenye gari.
na kuketi pamoja naye.
Kwa hiyo jamani, kwa hiyo ubatizo unakujaje? Sikiliza, namba moja ni kusoma. Nimesemaje?
Kusoma.
Halo halo, wote tuitikie. Ili ubatizo ukufikie, namba moja uwe umefanyaje? Unajua kufanyaje?
Kusoma.
Kwa hiyo namba moja ni kusoma. Jambo la pili ni kuongozwa kujua habari njema kumuhusu Yesu Kristo. Jambo hilo ndilo ambalo nimekuwa nikilifanya hapa. Nilikuwa nikiwaongoza ninyi wote mnaonitazama na wewe ambaye unanisikiliza, ya kwamba namna ya kusoma Biblia na kugundua kweli za Mwenyezi Mungu. Endelea kusoma.
Na fungu la maandiko alilokuwa alisoma
Na fungu la maandiko alilokuwa analisoma ni hilo hapo.
ni hili: aliongozwa kwenda
Aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye, ndiyo Vivyo hivyo yeye naye afunue kinywa chake katika kujidhili kwake.
kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele ya amkatae manyoya, Vivyo hivyo yeye naye afunue kinywa chake katika kujidhili kwake,
Hii alikuwa anasema habari za Yesu, ndio.
hukumu yake iliondolewa.
Ehe.
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Nani? Ehe.
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Sawa.
Yule towashi akamjibu Filipo
Yule towashi akamjibu Filipo akasema,
akasema, nakuomba nabii huyu
na kuomba nabii huyu.
asema maneno hayo kwa habari ya nani?
Ehe. Alikuwa anasema habari ya nani?
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Ni habari zake Yesu au mtu mwingine?
Filipo akafunua kinywa chake.
Filipo akafunua kinywa chake.